Taarifa yetu tunaanza katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo wakazi wa eneo la Kapsitwet katika eneo bunge la Kwanza kaunti ya Trans Nzoia wameandamana hii leo kulalamikia barabara mbovu ambayo imeathiri shughuli za uchukuzi na kuwasababishia hasara na majeraha kipindi hiki cha mvua. Wakati wakiandamana alikuwepo mwanahabari wetu Mike Mskoyo.
Wakazi hao wenye hamaki walifunga barabara hiyo na kutatiza shughuli za uchukuzi hata zaidi, huku wakipanda migomba ya ndizi kuashiria ghadhabu yao, wakimnyoshea kidole cha lawama mbunge wa eneo hilo Ferdinand Wanyonyi kwa madai ya kuwapa ahadi hewa kila mara kuhusiana na ukarabati wa barabara hiyo.
Tunahangaika, ako wapi? Nauliza ako wapi? Atuambie kama ni shamba tulime tupande. Kama ni barabara atengeneze, kazi yake ni nini?
Kweli kila mwaka anakuja anatuahidi na anasema kwamba hii barabara anakuja kuwaundia na anaweka mpaka pesa mingi. Baadaye tunaona gari ya KeRRA inakuja inapita hapa, inatuahidi inasema tunakuja kutengeneza wakati mvua imepita. Wakati mvua ikiisha, baada haonekani. Hii barabara kweli mtetezi wetu ni nani? Kwani sisi ni yatima katika Kwanza? Ninaomba tafadhali ujumbe ufikie Mheshimiwa Ferdinand Wanyonyi. Kama hawezi kuja kutengeneza hii barabara kwa muda wa siku 7, sisi wananchi sisi wenyewe tunasema sisi ni yatima na tuamke tukuje kutengeneza barabara yetu.
Wakazi hao wanadai barabara hiyo ni muhimu sana kibiashara kwa kuwa inaunganisha vijiji vya Kapsitwet na Namanjalala, Liavo na Falkland, na hali yake mbovu imewasababishia mahangaiko si haba.
Ni barabara ambayo inapitisha watu wengi, ni barabara ambayo najua ya kwamba ina shughuli mingi. Hapo Kapsitwet kuna maziwa, hapo Kapsitwet tuko na store ya mahindi, hapo Kapsitwet kuna wakulima.
Sisi tunaumia, hata watoto wa pikipiki, mmoja aliumia hapo, hata saa hii ako kwa wodi, amefunjika miguu, mbafu na ameumia mpaka na kichwa.
Sisi wenyewe hata tuna pikipiki tunatumia mafuta mingi kwa matope kai. Viongozi wetu wametufail.
Wakongwe na kina mama wajawazito hujipata kwenye hali mbaya zaidi, kwani hulazimika kushuka kutoka kwa pikipiki na kutembea kwenye matope na mashimo kabla ya kuendelea na safari yao.
Mimi niko na miaka 80 saa hii vile mnaniona hivi, lakini siwezi enda kununua sukari. Saa hii niko naenda kununua sukari hapo mbele, lakini siwezi. Serikali tusaidie, serikali utusaidie. MP wetu ako wapi?
Sasa wakati unasafiri ukienda labda town, unapata usafiri ni mbaya, haswa mvua ikinyesha barabara ni mbaya sana. Kuna wamama hata wajawazito wanaumwa, inafaa wapelekwe hospitali, lakini sasa maybe ametumia hiyo pikipiki kufika hapa ako na uchungu na barabara nayo ni mbaya, na inabidi tu sasa waboda juu hakuna vile atang'ang'ana na yeye, ashuka atembee na hiyo maumivu.
Kwa sasa wanatumai hatua ambayo wamechukua huenda ikamlazimu kiongozi huyo kuwajibikia utendakazi wake. Mike Mskoyo, West TV kutoka kijiji cha Kapsitwet, wadi ya Kapomboi, eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia.